Sasa kuna kinyago kinachoitwa Statue of Liberty kiko Marekani, ambacho maana yake ni kinyago cha uhuru. Ukiangalia katika mji wa Washington DC, ndani ya mji wa Washington DC utakutana na sanamu kubwa sana. Sanamu hii hata kwenye mifuko ya kubebea nguo unaiona, watu wanaiona tu, lakini wengi wao hawatambui kwamba inamaanisha nini. Sanamu ile utaiona imesimamishwa katika mji wa Washington DC. Sanamu ile imenyanyua mkono juu na mkono ule una mwenge. Tumeshawahi kuiona hii eh? Ipo hata kwenye mifuko na vitu mbalimbali utaiona kwenye picha mbalimbali. Inamaanisha nini? Marekani ilipowekwa Mwenyezi Mungu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Jesuit. Mtandao huu ulianzishwa na bwana mmoja anaitwa Ignatius Loyola. Ignatius Loyola asili yake ni Hispania. Amezaliwa Hispania, alikuwa ni mwanajeshi. Alipoumia vitani, baada ya kwamba ni mwanajeshi, alipoumia vitani akakaa chini, mawazo ya kishetani yakamjia, akatengeneza idea iitwayo namna ya kuficha ukweli na kuweka hadharani uongo. Akaweka kitu kinachoitwa kufanya weupe uwe weusi na weusi uwe weupe. Na leo hii ni alama wanaitumia hasa katika lodge ama holi za hawa mashetani. Utakuta kapeti zenye rangi nyeupe na nyeusi, wakiwa wanamaanisha kwamba kuufanya ukweli uwe uongo na kuufanya uongo uwe ukweli. Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an Suratu Saf sura ya 61 anaeleza kwamba hii ndio idea ya mashetani, kuuficha ukweli na kuudhihirisha uongo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim wallahu mutimu nurihi walau karihal kafirun. Mwenyezi Mungu anasema wanachotaka ni kuizima nuru ya Allah, kuufanya ukweli uwe mweusi, kuizima nuru ya Allah kwa vinywa vyao. Na Mwenyezi Mungu anaitilia nguvu nuru yake, ingawaje watakasirika hawa makafiri. Kwa hiyo Ignatius Loyola akatengeneza idea ya kufanya cheupe kiwe cheusi na cheusi kionekane ni cheupe, yaani ukweli uonekane uongo na uongo uonekane ukweli. Leo hii ndio Uislamu unavyotazamwa duniani, ndivyo unavyotangazwa duniani kwamba Uislamu ni mbaya, na baada ya hapo nakwambia sisi ndio wazuri. Leo hii Uislamu, ama ukiwa Muislamu mwenye msimamo mzuri, unaonekana kwamba wewe ni gaidi, lakini yule anayeua anaonekana ndio mtetezi. Hii ndio idea ya Freemason na ni idea ya kundi la Jesuits. Kundi hili limeanzishwa mwaka 1540, kundi hili la Jesuits mwaka 1540, ambapo Ignatius Loyola mwanzilishi wa idea yake alikwenda mpaka Rome, Italy, akaingia katika kanisa la Kiroma, Roman Catholic Church, akaingia pale akakutana na viongozi wa utawala wa Rome, na hatima yake akawaambia kwamba nataka kuanzisha mtandao huu, je, mtanisaidia? Kanisa likakubali, tuko tayari, tutatii. Akapewa pesa nyingi, akaweza kuanzisha mtandao huu, na hatima yake baada ya miaka 60, mwaka 1600, kwa sababu umeanzishwa mwaka 1500, baada ya miaka 60, mnamo mwaka 1600 mtandao wa Jesuits ukaanzisha idea mbaya sana. Idea hii inaitwa communism, ndiyo iliyobeba ujamaa. Nadhani wengi tunaofahamu ujamaa, ndivyo sivyo? Hata humu nchini ujamaa ulifika, lakini asili ya ujamaa umeanzishwa na hao mashetani Jesuits. Wameuanzisha ujamaa mnamo mwaka 1600 hadi mwaka 1750, miaka 150 wanatengeneza idea ya ujamaa. Baada ya idea hii kukamilika, Wakampatia kijana aliyeonekana kwao ni shupavu, anaweza kuufanya ujamaa uenee. Huyu jamaa mama yake ni Myahudi, baba yake ni Mjerumani, jina lake anaitwa Karl Marx. Karl Marx alikuwa mwanasheria kwa usomi wake. Karl Marx kwa sheria alivyosoma yeye ni mwanasheria, na Karl Marx ni mwanachama mkubwa sana wa Freemason na anapewa 33 degree, alama 33 ndani ya Freemason. Tutakuja kuelewa nini maana ya 33 degree baadaye. Karl Marx akishirikiana na wenzake akina Lenin wakaweza kuendesha ujamaa duniani na hatima yake ukaenea duniani kote. Lakini ujamaa malengo yake yalikuwa ni nini? Hilo ndio swala la msingi. Ujamaa, malengo makubwa yaliyoko ndani ya ujamaa ni kwamba ni kushirikiana uchumi. Aliyetafuta zaidi kwa jitihada zake na aliyekuwa mvivu wa kufanya kazi, tule pamoja. Ndio maana ya ujamaa. Kwa hiyo ujamaa ukawa umewaathiri sana matajiri, kwa sababu matajiri waliotafuta walilazimishwa chakula chao, uchumi wao utumiwe na hata wale ambao hawajatafuta, wale ambao ni wachomvu, wale ambao ni mabwenyenye, walishia uchumi. Na swala hili liliwaathiri sana sana Waislamu. Waislamu ndio walioathirika, kwa sababu risti ya dunia kwenye miaka ya 1600 kurudi nyuma, matajiri wakubwa wa dunia walikuwa ni Waislamu, kwa sababu ndio waliokuwa wanashikilia risti ya wanauchumi duniani katika ulimwengu. Hakukuwepo wengine zaidi yao. Ndio waliokuwa wanafanya biashara kubwa duniani. Biashara zilizofanyika kwenye bahari ya Hindi, Waislamu ndio walioweza kuifanya biashara hii. Kwenye bahari ya Mediterranean ni Waislamu ndio waliofanya biashara hii. Kwa hiyo biashara kubwa walizifanya Waislamu, na walipoingizwa katika ujamaa Waislamu ndio waliathirika, na hatima yake nguvu ya Waislamu ikawa imeteketea. Hawa ni majesuits wametengeneza mfumo huu. Ni vita baridi waliopigana baina yao makafiri na Waislamu. Malengo ni nini? Niingie kwenye mada. Malengo makubwa ya kufanya jambo hili, Mwenyezi Mungu anaeleza ndani ya Qur'an, sura ya 4, Suratu Nisa, aya nambari 89. Allah anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wadu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa. Allah anasema wadu lau takfurun, wanataka lau ninyi Waislamu mngekufuru kama kafaru, kama wao walivyokufuru, fatakununa sawa, ili pawe na usawa. Wanajua Waislamu wako sahihi, wanajua wanachokifanya ni sahihi, wanajua kwamba Uislamu ndio dini iliyo sawa, lakini hawatoridhika kukuoneni katika usawa, kama vile Ibilisi alivyosema, la aqudanna lahum siratakal mustaqim, nitawakalia katika njia yako iliyonyoka. Na wao wanasema hatuko tayari kuona hivyo. Wakawashusha kiuchumi Waislamu ili wawe masikini, na ukishakuwa maskini maana yake utakuwa ni mwenye kutii kwa amri yoyote watakayoitoa, kwa sababu utakuwa unahitajia msaada kwao. Na hatima yake ndio haya tunayoyaona leo hii. Kila mwenye miaka 16 hapa mpaka 30, 60, 70 anajua kinachoendelea leo hii, kwamba umasikini unatumiwa kwamba ndio njia ya kuwacharaza watu. David Cameron ameweka wazi kwamba umasikini wenu utakufanyeni mkufuru. Anasema David Cameron, kama taifa halitotambua ndoa za jinsia moja, wanaume kwa wanaume, basi lielewe kwamba halitopata msaada. Haambiwi Amerika hapa, haambiwi Uingereza, haambiwi Ufaransa, hapana. Unaambiwa wewe ambaye uchumi wako ni wa chini, huwezi kupata msaada hadi uwe mwanachama wa ADA ya kishetani.
Mungu anasema wadu lau takfuruna kama kafaru fatakununa sawa, wanataka mkufuru kama wao walivyokufuru ili pawe na usawa. Tuachane na makundi hayo, tuingie kwenye mada yetu. Mada hii kwa kujali na muda vile vile, nitaanza kuelezea mtandao huu wa Freemason. Title yetu, ujue mtandao wa Freemason na harakati zake za kishetani. Freemason ni maneno mawili ya Kiingereza. Neno hili kwa watu wengi ni maarufu na wanalitambua, naamini hivyo. Neno free maana yake huru, yani liberty, na neno mason maana yake mjenzi, builder, contractor. Kwa hiyo Freemason maana yake ni free builders, yani wajenzi walio huru. Hapa haimaanishi fundi mjenzi anayetujengea msikiti huu, hapana. Sije ukaenda kumkamata fundi aliyejenga msikiti ukamwambia na wewe ni Freemason, utakuwa umenielewa vibaya. Tuseme inshallah. Hapa namaanisha wale wenye kufanya kazi ya Ibilisi ndio wanaoitwa Freemason. Mjenzi wa kawaida Kiingereza anaweza kuitwa mason, lakini sio Freemason. Mtandao huu ulianza mnamo mwaka 1700. Mtandao huu ulianza mwaka 1700 hadi kufika mwaka 2000 mtandao huu ukawa umetimiza miaka 300. Hivi ndivyo anavyosema mwanahistoria wa Freemason aitwaye Arthur de Hoyo, anayeelezea suala hili katika kitabu kinachoitwa Secret of the Lost Symbol kilichoandikwa na bwana mmoja anaitwa Dan Boston. Kaangalia kitabu hicho, kinapatikana, utaona maelezo haya. Mwaka 1700 mtandao huu ulianzishwa. Si kwamba hawakuwepo mwanzo, hawa ndio makafiri kuanzia zama za Firaun na Namrud, lakini walijitambulisha kama Freemason rasmi mwaka 1700. Na hawa wana majina mengi, saa ingine hujulikana kama Babylonian Brotherhood, ama wana jina lingine wanawaita watu ni Secret Society, yaani watu wenye kufanya kazi zao kwa siri sana. Freemason imeanzia wapi? Mataifa mawili ya Europe ndiyo chimbuko la huu umasonia. Taifa la kwanza ni Uingereza, katika mji unaoitwa York. Kule Uingereza kuna mji unaitwa York City, sio New York, ni York City huko Uingereza. Hapa ni chimbuko la Freemason kwenye mji huu. Kadhalika katika nchi ya Scotland walianzishwa katika mwaka mmoja, mwaka 1700. Kufika mwaka 1717 Freemason wakajenga hekalu la kuabudia nchini Uingereza. Hekalu la kwanza la Freemason limejengwa mwaka 1717. Hekalu hili lilipojengwa, kadhalika mwaka huu waliweza kuendeleza alama zao, kuziboresha zaidi. Alama kama zile unazoziona za square and compass na kadhalika, waliweza kuziendeleza sana mwaka 1717, ambao ndio mwaka hekalu kubwa wakalijenga Uingereza, la kwanza duniani. Mwaka 1776 Freemason wakaingia mikataba na serikali mpya ya Marekani. Mwaka huu ni mwaka ambao Marekani ilipata uhuru wake mwaka 1776. Wakati wa Marekani wanasherehekea kupata uhuru, Freemason nyuma ya pazia wanaingia mikataba na serikali ya Marekani.
Kwa nini wakalifanya hivyo? Waliwafanya watu kwanza washangilie, wasiwe wako makini kuangalia kitu gani kinaendelea. Wakati watu wanashangilia, wanapiga makofi kama kawaida yao, hawa majamaa wakawa wameingia kwa siri, wanaingia mikataba kwamba taifa la Marekani litajulikana na kutambulika kwamba imani kubwa inayotangaza ni Freemason. Mwaka 1776. Mwaka 1801 mwezi Machi tarehe 31 nchini Marekani wakajenga hekalu la kuabudia liitwalo Scottish Rite. Nini maana ya Scottish? Tutaelewa baadaye. Wakajenga Scottish Rite ya kwanza Marekani katika mwaka 1801 mwezi wa 3 tarehe 31 kwa kalenda 33 tu basi. Kwa hiyo wakaona kwamba pia wana haki ya kuitumia 33 degree kwa sababu miujiza ya Yesu yote duniani ilikuwa miujiza 33. Wanaongeza kusema kwamba kadhalika ukiangalia maisha ya Yesu, umri wake hadi anaondoka duniani, aliishi wastani miaka 33. Kwa hiyo wanaona kwamba hii ni namba muhimu na ni ya maajabu, na wanampatia msomi anayesoma ndani ya Scottish Rite kwamba ndio alama ya juu sana. Hawaishii hapo, wanasema kwamba vile vile katika mwili wa binadamu ukiangalia katika uti wa mgongo, anasema kwamba anapozaliwa mwanadamu pingili ambazo ziko katika uti wa mgongo ziko takribani 33. Kwa hiyo zinaweza kuleta idadi ya namba 33 kwamba ni namba ya maajabu, na ndio maana Freemason wanampatia msomi mkubwa wa Freemason akimaliza elimu ndani ya Scottish Rite wanampatia 33 degree. Tuachane na hii Scottish Rite, tuingie katika York Rite. York Rite ukisoma kuanzia Blue Lodge hadi mwisho wa York Rite utapata degree 13. Kwa maana ya kwamba ukianzia York Rite mhula wa kwanza mpaka mwisho kuna degree 10, na ukiongeza na zile za Blue Lodge zinapatikana degree 13. Na hii inajulikana kama magician number. Ni namba maalum wanayoitumia wachawi katika mambo mbalimbali, hasa hasa mafrimason. Sasa ndani ya York Rite nitakupatia degree mbili ambazo zitakupatia maana halisi ya hii Freemason kwamba maana yake ni nini. Katika degree mbili nitakazokupatia ni degree ya 10, ambayo degree hii inajulikana kama the Knight ama Knight of the Red Cross. Knight of the Red Cross maana yake ni mashujaa, heroes wa Red Cross. Red Cross wengi twaifahamu, si kwamba ni wageni na hii alama. Red Cross kwa Kiswahili inafahamika kama nini? Msalaba mwekundu. Huu msalaba mwekundu kwa asili ndiyo alama iliyotumika wakati makafiri wanaingia katika mji wa Jerusalem kwa ajili ya kuweza kuchukua msikiti wa Masjid al-Aqsa. Jeshi lile ambalo limepigana vita vya msalaba walikuwa wamevaa mavazi yao meupe, na mbele katika vifua vyao kulikuwa na alama maalum yenye kuonyesha msalaba mwekundu, wakiona kueleza kwamba huu msalaba ndio alama yetu sisi wa Masonia, sisi ambao ni makafiri tunatumia msalaba kama alama yetu. Na ndio maana ndani ya Qur'an alama hii Ibilisi amejitokeza akiweza kuitangaza tena mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anasema kwa kutumia alama hii nitawapotosha waja wako katika njia iliyonyoka. Rejea Qur'an sura ya 7 aya nambari 16. Mwenyezi Mungu anasema wakati Ibilisi alipolaaniwa alitoa maelezo haya, a'udhu billahi minash shaitani rajim, fabima aghwaytani la aqudanna lahum siratakal mustaqim thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim Wala tajid aktharahum shakirin. Iblis alipolaaniwa na kuambia wewe tayari hauna chance, badala ya kutubu kwa Allah akasema sasa mimi najiandaa nikawapotoshe waja wako ambao umewaumba, nihakikishe kwamba binadamu hawa wote wanakuwa katika himaya yangu. Anasema nitatumia njia kuu moja. Kwanza nitawajia kwa mbele, kisha kwa nyuma, halafu kulia, kisha kushoto. Wanasema wataalamu wa elimu, bila akili yurafullah, ukitumia akili sambamba utamfahamu Allah subhanahu wa ta'ala, na ukitumia akili vizuri utafahamu mambo mengi ambayo yamejificha. Qur'ani inatupatia maelezo kwamba Ibilisi anasema nitawajia kwa mbele na kwa nyuma na kulia na kushoto, tukitumia akili zetu vizuri. Hii ni alama gani? Salama. Kwa hiyo wakati watu wale wanaingia katika msikiti wa Masjid al-Aqsa ulioko Palestine, walivaa mavazi haya wakikuonyesha kwamba wao ni jeshi la Ibilisi. Na msalaba huu umekuwa na historia ndefu sana. Kwa mfano, Wakristo wanaofahamu msalaba kwamba ni wa Yesu, wanaita the cross of Jesus Christ, msalaba wa Yesu Kristo. Pia Freemason wanautumia huo huo, wanaita swastika symbol, ambayo imetumiwa vile vile na Adolf Hitler. Ilikuwa imekaa kama zedi zilizopishana, swastika symbol. Pia wanaoita ni Knight Templar symbol, ambao watu waliokwenda kupigana vita vya msalaba walikuwa wameivaa alama hii, kwa maana ya kwamba Ibilisi anatumia msalaba na kadhalika watu wanatumia msalaba wakidhani kwamba ni alama ya Yesu. Hakuna sehemu, hakuna eneo ndani ya maandiko mbalimbali kuanzia Qur'an, kitabu ambacho tunakisoma kila siku hiki hapa, na hata ndani ya Biblia ambayo mimi nimejifunza mara nyingi, hakuna sehemu Yesu alishawahi kutembea kavaa msalaba, hakuna. Na hakuna eneo ambalo aliwahi kuambia watu vaeni misalaba, hakuna. Hakuna sehemu ambayo Mathayo na Petro waliwahi kuvaa alama hizi, hakuna. Jiulize, nani kafundisha mafundisho haya ambayo hata hayakufundishwa na Yesu? Ndio maana tunasema kwamba mtandao huu ni mtandao mkubwa sana, na hasa hasa umeingilia sana sana ndani ya Ukristo kama kule mwanzo tulivyoweza kuona. Kwa hiyo hii ni alama wanaitumia ambayo inaitwa Knight of the Red Cross. Leo hii kuna kitengo ambacho kinafanya kazi ya kutoa huduma ya kwanza ama first aid. Kitengo hiki kinajulikana kama nini? Msalaba Mwekundu, Red Cross. Kwa nini wakaandaa Red Cross? Kwa nini kitengo hiki wakipatia alama ya msalaba mwekundu? Hili ni swala la kujiuliza kila mmoja. Kama tulivyoona mwanzo kwamba Ibilisi alisema nitawajia kwa mbele na kwa nyuma, kulia na kushoto, na hawatoweza kupata njia ya kupita, nitawapotosha. Leo hii wamekuwekea kitengo cha msalaba mwekundu kwamba ni kitengo chenye kutoa huduma ya kwanza pale panapotokea ajali ama kukatokea jambo lolote linalohitaji msaada, wao ndio wa kwanza. Utakiona kitengo hiki kinaingia katika vita, utakiona kitengo hiki kinakuja wakati ajali inapotokea, utakiona kitengo hiki kinatokea wakati moto unapotokea, na vile vile kimewekwa kila sehemu, hata kwenye sehemu za kijamii kipo pale. Maana yake ni nini? Unapopatwa na tatizo wewe uanze kuchukua simu yako, halafu waambie Msalaba Mwekundu, njooni mnisaidie. Maana yake unamwambia Ibilisi, Ibilisi njoo utoe msaada. Hiyo ndio maana yake. Inna lillahi, ndio maana yake kwamba wewe hauna njia nyingine ya kupata msaada unapopatwa na matatizo zaidi ya kukimbilia kwa Ibilisi. Ibilisi ni nani? Ni hawa Freemason ambao wameandaa msalaba mwekundu kuwa ndio sehemu ya kutoa huduma ya kwanza. Hii ndio Knight of the Red Cross. Wana alama nyingine wanaita Knight of Malta ni alama ya 12, wana alama ya 13 inaitwa Knight Templar, ambayo hii ina uwiano sana sana na alama au na lile kundi linaloitwa Knight Templar ambalo nimelielezea mwanzo. Alama hii ya Knight Templar anapewa mtu ambaye amefika kiwango cha juu cha kusomea umasonia ndani ya chuo kinachojulikana kama York Rite. Anapewa alama hii ya Knight Templar ambayo maana yake ni shujaa wa hekalu. Nimeelezea mwanzo kwamba neno knight ni shujaa na neno Templar asili yake ni neno tempo. Tempo asili yake ni ule msikiti ambao aliujenga Nabii Sulaiman alayhi salatu wasalam, msikiti ambao Mwenyezi Mungu ameutaja ndani ya Qur'an sura ya 17 aya ya kwanza, subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa. Sasa utakapopata digrii hii, wanakuita wewe umepata digrii ya Knight Templar, kwamba umefika kiwango sawa sawa na wale waliokwenda kuuvamia msikiti wa Baitul Maqdis na kuupokonya kutoka kwenye himaya ya Uislamu uingie kwenye himaya ya makafiri. Kwa hiyo umefikia kiwango cha juu sana sana cha ukafiri. Wanaziweka alama hizi kuweza kukupatia kumbukumbu kwamba kuna watu washafanya kama wewe, kwa hiyo na wewe umefika level kama wao. Tukiondoka kwenye alama hizi tuingie katika ile inaitwa secret language. Ama secret language ni lugha ya siri. Lugha ya siri maana yake ni nini? Kwamba wanakuletea kitu kwa lugha hii, lakini asili yake sio hivyo. Na Iblis almal'un ndiyo yeye wa kwanza kutumia elimu ya lugha ya siri kubadilisha ukweli kwa uongo na uongo kwa ukweli. Rejea Qur'ani sura ya 7 aya nambari 18 mpaka 23 pale. Wakati anamwendea baba yetu Adam, Ibilisi alimgeuzia lugha, akamwambia Nabii Adam, wewe unasema hauli matunda ya mti huu ambayo Mungu kakukataza, unajua kwa sababu gani? Adam akamwambia, tumeambiwa kwamba tukila tutakuwa ni wenye makosa na tutakuwa tumedhulumu nafsi zetu. Ibilisi akasema hapana, sio hivyo, umeelewa vibaya, umeelewa vibaya. Anasemaje? Ma nahakuma rabbukuma an hadhihi shajara illa an takuna malakain au takuna min alkhalidin. Haujajua kwa sababu gani kakukataza. Amekukataza kwa sababu anajua kama utakula matunda ya mti huu, utakuwa wewe ni mwenye kuwa kama malaika, kwa maana ya kwamba utakuwa na cheo kama malaika, au utapata cheo cha juu zaidi, utakuwa miongoni mwa wenye kuishi milele. Nani ambaye anaishi milele? Mwenyezi Mungu ndio mwenye uhai wa milele. Qur'ani sura ya pili ya nambari 255, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye uhai wa milele. Ibilisi anamwambia Nabii Adam, ukila matunda ya mti huu utakuwa ni zaidi kama malaika, au ni zaidi ya malaika, utakuwa ni kama Mungu. Aliwatilia wasiwasi kama Qur'an anavyosema, na ndio kawaida ya hawa mafreemason, huwa kazi yao ni kutengeneza wasiwasi. Kwa hiyo akatumia lugha kinyume, akaibadilisha maana yake, akamhadaa Nabii Adam. Nabii Adam akala matunda, lakini alichokifanya ujanja mkubwa sana ambao Mungu amempatia Nabii Adam, akarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nabii Adam alipoona akakosea, akarejea kwa Allah. Kwa hiyo hawa mashetani wa kileo kadhalika wanatumia lugha ya siri kwa ajili ya kupotosha wanadamu. Hebu tuingie katika vitu ambavyo wanakupatia maana yake, lakini ukweli sio hivyo. Tuingie katika minara. Minara ni nini? Ni majengo yanayojengwa hasa hasa katika miji mikubwa kama vile Marekani, Washington DC, Uingereza London, Ufaransa Paris, Tanzania Dar es Salaam, ama Arusha na maeneo mengine. Utakuta katika maeneo ya public kuna minara imejengwa kule.
Unaweza ukajiuliza, mpaka mawe yakakusanywa, pesa zikatolewa, kukajengwa mnara kama huu ambao haishi binadamu wala nini, kuna maana gani? Ndugu zangu Waislamu, minara, hasa minara inayojulikana kama obelisk. Obelisk ni minara ambayo kwa asili inatukuza mila za kipagani ndani ya umasonia na inatukuza mambo yaliyotokea zamani ambayo ukiyataja kwa kweli ni hatari sana. Minara inawakilisha nini? Leo hii ukiambiwa mnara unawakilisha nini, utatoa maana za ajabu sana. Kwanza unaweza ukasema huu ni mnara wa uhuru, huu ni mnara wa uhuru, ama huu ni mnara wa kumbukumbu wa kitu fulani. Lakini ukweli, minara kwa asili inawakilisha sehemu ya siri ya mungu wa zamani wa Misri aliyeitwa Osiris. Osiris ni mungu aliyeabudiwa huko Misri. Baada ya kwamba Osiris ameitwa ni mungu, ana ndugu yake aitwaye Set. Set akaona hakuna jinsi, na mimi natakiwa niwe mungu. Kwa hiyo akaanza kupambana ili atwae kiti cha uungu ndani ya Misri. Hizo ni fikra za Wamisri wa kale, waliwaita watu wao kwamba ndio miungu. Baada ya Set kufikiria hivyo, akaona cha msingi ni kupambana na ndugu yake aitwaye Osiris mpaka amuue, na hatima yake kweli akapambana naye akamuua. Alipomuua akamkata mwili wake vipande vipande. Baada ya vipande vile kukatwa, vikatawanywa katika miji ili kusudi vipotee. Lakini baada ya hapo, mkewe huyu Osiris anaitwa Isis. Mkewe Osiris anaitwa Isis, akafanya harakati, akakusanya vipande vile vyote akavizika katika kaburi moja. Lakini wakati anakusanya vipande hivyo, akawa amebakisha kupata kipande kimoja ambayo ni sehemu ya siri ya mwanamume. Baada ya sehemu hii kukosekana, akaona sasa hakuna jinsi, hatuwezi kuipata. Cha msingi tuweke kumbukumbu ya sehemu hii. Kwa mara ya kwanza wakaanza kujenga minara kwa ajili ya kumbukumbu. Leo hii Wamasonia wamechukua idea ile, wameileta katika ulimwengu wa kileo, ulimwengu unaojulikana kwamba umeendelea. Wamekuwekea minara katika maeneo mbalimbali. Mathalan, mnara unaojulikana kama obelisk ulioko Marekani. Mnara huu uko ndani ya Washington DC, unajulikana kama Washington Monument Obelisk Tower. Urefu wake mnara huu ni futi 555. Mnara huu umejengwa na bwana mmoja anaitwa Robert Mill. Mnara huu unawakilisha imani ya kipagani ya Misri ya kale kwa ajili ya kutukuza sehemu za siri za mungu aitwaye Osiris. Pia uko mwingine mnara kama huo ndani ya mji wa Paris nchini Ufaransa. Mnara kama huo wa obeliski upo. Lakini vile vile ndani ya makao makuu ya Papa Vatican City kuna mnara wa obeliski ukiendeleza harakati kama hizo, na miji mingine iliyobakia duniani. Mathalan ukienda Dubai, mji ambao asili yake ni Waislamu, lakini makafiri wameuingilia, wanajenga majengo ya kisasa yenye kuashiria alama za umasonia tupu. Utaikuta minara hii iko. Kwa hiyo Obelisk Tower ni minara ambayo inawakilisha sehemu za siri za mungu wa kipagani aliyejulikana kama Osiris. Ama tukiondoka kwenye hii minara, kuna lugha ya siri nyingine inatumika, ni kitu kinachoitwa the Golden Capstone, jiwe la dhahabu. Jiwe la dhahabu hili limejengwa mnamo au limetengenezwa mnamo mwaka 2750 BC. Nikisema BC I mean before Christ, kabla Nabii Isa ama Jesus ama Yesu hajazaliwa. Golden Capstone ilitengenezwa katika nchi ya Misri kadhalika.
Malengo ya Golden Capstone ni kupambana na nguvu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni jiwe ambalo limekaa kwa mfumo kama piramidi ndogo, lakini lenyewe limetengenezwa kwa madini ya dhahabu. Wamelitengeneza kwa sababu gani? Baada ya kutokea matukio mbalimbali ya mafuriko, Wamisri wakaona kwamba tunaweza kudhibiti mafuriko yasitokee kwa kutengeneza Golden Capstone. Kwa sababu gani? Wanaamini kwamba jua linapowaka ndilo lenye kutoa miale mikali inayosababisha joto duniani. Miale hii ikishatoka inasababisha kuongezeka kwa joto, na hatima yake mvuke mwingi unatoka ndani ya maji kwenye bahari, mito na maziwa. Mvuke huu utanyanyuka juu na kwenda kutengeneza mabarafu mengi. Hatima yake kutakuja kutokea mvua nyingi ambazo mvua hizo zitasababisha mafuriko mara kwa mara. Kwa hiyo ili kusudi mambo haya yasitokee, wakaona wapambane na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakatengeneza Golden Capstone, jiwe la dhahabu ambalo litahakikisha kwamba miale ya jua ikitoka kwenye jua haielekei popote, itakuwa inakamatwa na Golden Capstone. Kwa hiyo hakutotokea mafuriko. Na wanasema kwamba hata mafuriko ya zama za Nabii Nuhu alayhi salatu wasalam ilikuwa ni uzembe tu, sio kwamba ni adhabu, ni uzembe wa watu wa kipindi kile. Kwa hiyo walitengeneza Golden Capstone kwamba ni chombo cha kupambana na miale ya jua na kupambana na nguvu za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba wakiliweka jiwe hilo hakutokuwa na mafuriko tena. Pia wanaamini kwamba Golden Capstone, kama taifa lolote litakuwa na jiwe hili, taifa lolote wakilipata jiwe hili, taifa hilo litakuwa na nguvu za kiutawala, halishindi. Kwa hiyo waliweka jiwe hili kwa mambo mawili: kwanza, kuwazuia kutokana na mafuriko; mbili, kuweza kulipatia taifa lao nguvu za kiutawala. Golden Capstone utaiona imetengenezwa kwa mfumo wa madini ya dhahabu, na ilipotengenezwa ikakamilika, iliwekwa juu ya pyramid mnamo mwaka 2750 kuendelea, ikaanza kutumika, imewekwa katika pyramid zama hizo za Misri. Golden Capstone, baada ya kutengenezwa hii Golden Capstone iliweza kupambwa kwa herufi za Kimisri ambazo zinajulikana kama hieroglyphic. Pia hii Golden Capstone wakaichorea ramani ya Mungu kinyago. Baada ya kuuawa Osiris, nirudi nyuma kidogo. Baada ya kuuawa Osiris, alipouliwa na ndugu yake, mtoto wake aliyezaliwa aitwaye Horus, wanaamini kwamba alikuja akalipiza kisasi kwa kuuawa baba yake, na akaenda kupambana ili amuue Mungu aitwaye Set. Wakati Horus anayafanya haya, akaweza kupambana na Set na hatima yake akamuua. Alipomuua yeye naye akawa ameathiriwa kidogo, jicho lake la kulia likawa limejeruhiwa, kwa hiyo akawa hana jicho la kulia, akabakia na jicho moja la kushoto, akawa ni chongo. Baada ya Horus kubakia na jicho moja la kushoto, Wamisri wakaamini kwamba jicho lile ndilo lenye nguvu sana, ndio maana lenyewe halikupata athari, na jicho hilo wakaliita ni jicho la Mungu lenye kuona mambo yote, na kisha wakaliita ni the left eye of God, jicho la kushoto la Mungu. Kwa hiyo wakaliita ni jicho lenye kuona mambo yote, lina nguvu sana, na pia ni jicho la kushoto la Mungu. Baada ya hapo wakalichukua sasa ile alama ya jicho wakaingiza katika ile Golden Capstone. Kwa hiyo Golden Capstone ikaweza kuonekana ina mchoro wa jicho la binadamu na kadhalika, ina maana nyingine ya kwamba ni jiwe la kuwazuia Wamisri wasipate mafuriko ama wasipate madhara ya mafuriko. Kwa hiyo katika Golden Capstone kuna mambo takriban makuu mawili. Kwanza, kuna ushirikina wa Golden Capstone kwamba ndiyo njia ya kuweza kuondoa mafuriko duniani. Pia mbili, kuna ushirikina wa kusema kwamba Kuna jicho pale ambalo ni la Mungu, ambalo wao waliamini kwamba jicho lile ndilo lenye kuutazama ulimwengu mzima. Ama alama hii ya Golden Capstone utaiona ikiwa ina pyramid katika maeneo mbalimbali. Kabla sijakutajia wapi unaweza kuiona piramidi hizi, nazo ambazo ziliwekewa Golden Capstone zenyewe zilianza kujengwa katika miaka ya 3000 hadi 2500 BC. Na piramidi zote ambazo zilijengwa ndani ya Misri zilikuwa ni makaburi ya wafalme waliojulikana kama miungu. Wale wafalme walioabudiwa kama miungu, mafarao wa Misri, walizikwa katika yale mapiramidi. Wanasema piramidi kubwa sana ndani ya Misri ina urefu wa futi 448. Na piramidi hii kiwanja chake cha chini ambacho kilitumika kulijenga ni takribani ekari 13, na mawe yaliyotumika kulijenga mpaka linakamilika ni takribani mawe milioni 2, na kila jiwe lina uzito takribani tani 2.5. Ni kubwa sana, ni kubwa sana. Waliyatengeneza mawe haya wakayachonga, wakaja kujenga mapiramidi kwamba ni kwa ajili ya kuzikiwa hawa wafalme wao wanapofariki, ambao ni miungu, wanazikwa ndani ya mapiramidi. Kwa nini wawazike ndani ya mapiramidi? Waliamini kwamba mfalme anapokufa akazikwa ndani ya piramidi, basi huyo hafi, huyo atakwenda kubadilika, anakwenda kuwa mungu sehemu nyingine. Kwa hiyo anabadilika kwenye uungu wake wa dunia, anakwenda kwenye uungu sehemu nyingine. Na wanaamini kwamba jua linapochomoza likaipiga piramidi kwa juu kap, automatically roho ya yule mungu inanyanyuka, inapitia miale ya jua, inakwenda mbinguni, inakwenda kufungamanika na miungu wengine walioko mbinguni. Huu ndio ushirikina wa mapiramidi ulivyo. Mafrimason wakachukua pyramid, wakachukua golden capstone, wakachukua jicho la kushoto, the left eye of God ama all eye, jicho lenye kuona mambo yote, wakaanza kuyaweka katika mahekalu yao na katika mambo mbalimbali yakaweza kutumika mapiramidi haya kuwa ni alama za kujulisha kwamba mafrimason bado wanaendelea kurithi mila za kipagani za kale. Mathalan, ukienda nchini Marekani katika mji wa Las Vegas utakuta piramidi kubwa limejengwa na mafrimason. Wanakuambia bado tunafuata mila za Wamisri wa kale, wale makafiri wote bado tunaendelea kuwatukuza. Ukienda nchini Ufaransa kuna piramidi ndani ya mji wa Paris iliyotengenezwa kwa vioo nzuri sana. Wanakuonyesha kwamba bado tunatukuza makaburi ya miungu au wafalme wetu ambao ni miungu. Ukienda Dubai, mji ambao umejengwa kwa hali ya gharama sana, mji wa kisasa, piramidi zipo ndani ya Dubai. Kuna piramidi moja kubwa sana, na hii piramidi kwa juu imewekewa ile golden capstone ambayo asili yake ni kupambana na Mungu kwa ajili ya kuzuia mafuriko. Golden capstone. Piramidi hii iko ndani ya Dubai, imewekwa na mafrimason ndani ya Dubai na maeneo mbalimbali utaikuta. Lakini pia ukiangalia ndani ya dola ya Marekani, dola moja, utakutana na piramidi hii wameiweka ni alama kubwa katika dola. Utaona pale kuna jicho la yule mungu anajulikana kama Horus, lile jicho ambalo ni la kushoto. Na Waislamu tunaelewa kwamba Masihi Dajjal alivyo. Nabii Muhammad alipomwelezea Masihi Dajjal kwamba yeye hana jicho moja, la kulia hana, ana la kushoto. Na mafrimason wanaamini kwamba lile jicho ni la kushoto la Mungu wao. Sasa pata jawabu kwamba huyo Mungu ni nani? Bila shaka si mwingine ila ni Iblis al-Mal'un. Ndani ya dola ya Marekani utakutana na alama hii vile vile imewekwa, kuna piramidi chini, wakikuonyesha kwamba tunafuata mila za wapagani wa Misri, sisi ndio mafrimason. Na juu ya ile piramidi kuna sehemu kama imekatika kidogo, kuna ile golden capstone. Ukiangalia pale utaiona ile golden capstone ina alama ya miale kama ya jua. Katikati utaona jicho dogo la kibinadamu, jicho ambalo linamwakilisha mungu wa kifrimason ama mungu wa kipagani ajulikanaye kama Horus.
Nani kaingiza alama hii katika dola? Mwaka 1933 ndio mara ya kwanza alama hii ya pyramid na golden capstone na ili jicho la kushoto la Mungu iliweza kuchapishwa katika dola ya Marekani mwaka 1933. Aliyefanya kazi hii ni Freemason 33 degree anayetokea kwenye group lijulikanalo kama Black Nobility. Bwana huyu anaitwa Franklin Delano Roosevelt, ambaye huyu baadaye alikuja kuwa rais wa Marekani. Ndiye aliyeingiza alama za Freemason katika dola ya Marekani, dola moja, ndiye aliyeiweka ile piramidi pale mnamo mwaka 1933. Anamaanisha nini? Anamaanisha kwamba Marekani si kama wewe unavyofikiri. Maana kuna ndugu zangu wale au ndugu zetu wale ambao si Waislamu, wakiona Marekani anakwenda Mashariki ya Kati kupigana pale na Waislamu, wanadhani kwamba anapigana kwa ajili ya Ukristo. Sio kweli. Huyu Marekani anapopigana, anapigana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Antikristi ama Masihi Dajjal anapata nguvu duniani. Vita vya Marekani si kwa ajili ya Ukristo hata siku moja, ingawaje na Ukristo nao ni mafrimason kwa asilimia kubwa, lakini si kwa ajili yao hata siku moja. Malengo ya vita vile ni kuandaa mamlaka maalum ya kuja kwa Antichrist, na wameweza kuanza mchakato wao kwa muda mwingi sana. Walitengeneza vita vya kwanza vya dunia kwa lengo hilo, wakatengeneza vita vya pili vya dunia ambavyo vimekwisha mnamo mwaka 1945 baada ya Adolf Hitler kukosekana tena, baada ya kupotea vita hivyo vikaisha. Hatima yake mwaka 1948 wakaasisi taifa haramu la Israel. Malengo yake ni nini? Kuweza kuicontrol Middle East. Ndio maana akaanzisha Israel. Taifa la Israel limeanzishwa kwa ajili ya kucontrol Middle East na malengo yake mengine kuweza kukamata msikiti wa Masjid al-Aqsa ambao hivi karibuni tumesikia Wayahudi wakipambana kwa malengo ya kutaka kuchukua msikiti ule uwe ni sehemu yao. Ndani.